Sasa wewe ukishajua kwamba huyu ana uhasidi huyu, dawa kubwa kabisa wewe ni kumfanyia subira. Au ukajua fulani ananihusudu, wewe mfanyie subira, fanya subira, ataumia huyo, ataumia huyo na atajimaliza. Na ndiyo maana mshairi akasema, isbir ala madaghi alhasud fa inna sabraka qatiluhu fa inna an-nara ta'kulu nafsahu in lam tajid ma ta'kuluhu. Wewe subiri tu kutokana na vitimbi vya mtu mwenye uhasidi. Akikufanyia vitimbi wewe subiri. Fa inna sabraka qatiluhu, hakika hiyo subira yako itamuua. Kwa nini? Sheikh akatoa sababu, shairi akatoa sababu akasema, fa inna an-nara ta'kulu nafsahu, moto una kawaida ya kujila wenyewe kwa wenyewe, illa mtajidu ma taakulu, ikiwa kama moto haujapata chakula. Yani jalia umechochea kuni afu moto umewaka, alafu kuni zimeisha, hakuna cha kuchochewa tena, hakuna chakula tena, moto utajila wenyewe kwa wenyewe tu. Ule mkaa utatafunana wenyewe kwa wenyewe, moto kwa moto, mkaa kwa mkaa, mpaka tahamaki inabakia jivu, hakuna moto tena. Kwa hivyo wewe ukisubiri, ukiweza kusubiri, jamaa mwenye uhasidi anaumia sana.